Wananchi wa kata ya Chiponda tarafa ya Rondo halmashauri ya wilaya ya Lindi wameishukuru serikali ya watu wa China kwa kusaidia upatikanaji wa maji safi na salama kufuatia kero kubwa iliyokuwa ikiwakabili kwa muda mrefu. Taarifa ya Abdulaziz kutoka Lindi inasomwa hapa studio.
Wakizungumza na Channel 10 wakati wa uzinduzi wa mradi huo uliofadhiliwa na serikali ya China na kuzinduliwa na balozi wake hapa nchini Dr. Liu Yuqing, wananchi hao wamesema kukamilika kwa mradi huo kumeondolea adha ya kufuata maji umbali wa zaidi ya kilomita 8 kila siku.
Shida ya maji kwa ujumla tarafa nzima ya Rondo ambayo imeendelea tangu enzi hata kabla sijazaliwa mimi mpaka leo. Unaona? Sasa tu baada ndugu yetu kukutana na fadhili tunaweza kusema alhamdulillah.
Kama alivyotangulia kuongea mama aliyopita, kama vile tulikuwa tunakutana na wanyama wakali porini, kule nako tunakoenda ni mbali, tulikuwa tunaamka usiku wa manane kufuata maji. Staili ya ubebaji nayo ilikuwa ya shida, tulikuwa tunabeba mitenga, sijui mnaita mzega mzega.
Ni kweli tulikuwa na shida sana. Kwa hiyo tunachoshukuru uchaguzi wa Membe ndio ambayo uliotufanyisha tunywe maji kirahisi. Amefanya chini kile hali na mali, ametuletea maji.
Akimkaribisha balozi wa China kuzindua mradi huo, waziri wa mambo ya nje wa zamani ambaye pia ni mbunge wa zamani wa jimbo la Mtama Bwana Bernard Membe, licha ya kushukuru, alitoa ombi kwa serikali ya China kufunga vifaa vya usalama wa maji hayo kutoka katika chanzo kikuu.
Jukumu la kwanza, kamati ya maji itasikiliza vilio vya maeneo yote ya maji ambako maeneo yote wanaoishi watu wetu ambayo maji hayafiki. Unaeleza huku kwetu maji hayafiki kwa nini? Kamati hii itachukua taarifa hiyo na tuna mafundi watahakikisha maji yanafika pale yalipotakiwa yawepo. Jukumu la